Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa faida yako ya maisha ya duniani na akhera. Kwa mara nyingine tena ni ndugu yenu Ustadhi Kinanda Yusuf Shomari akiwaletea kipindi hiki ambacho lengo tuweze kuendana na wakati tulionao, lakini pia kuweza kwa kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tunafahamu dini yetu kupitia lugha ya Kiarabu fasaha. Somo letu la leo tutazungumzia maamkizi yale yale, lakini tuna nyakati tofauti tofauti. Kipindi kilichopita au vipindi vilivyopita tulikuwa na nyakati ya asubuhi, namna tunavyosalimiana, tunavyoamkuana, namna ya maneno yale tunavyoyanyambua na kuyaweka sawa. Sasa leo tujifunze taarufu almasa, taarufu almasa, taarufu almasa, kwa maana kusalimiana kipindi cha mchana, yani kuanzia saa 7 baada ya dhuhuri pale au saa 7 jua linapokuwa liko katikati ya utosi, likigeuka tu tunakuwa tumeingia masaa. Sasa hiyo masaa tunaamkianaje? Tunakwenda hiyo mpaka jioni jua kuchwa, tunaita masaa. Sasa masaa maamkizi yake ni yale yale, hakuna kinachobadilika. Kinachobadilika ni muda tu. Kule tulisema sabah, hapa tutasema masaa. Leo tuwape jina kina mama. Leo tuwape kina mama majina. Tunamtafuta mama mmoja anaitwa Aziza, au mwanafunzi anaitwa Aziza. Mwanafunzi anaitwa Aziza. Aziza laqiyat maa ukhtiha Maryam, fahunaka ukhtu Aziza tusamma Maryam. Maryam. Fahinama laqiyata, walipokutana wawili hawa, fa innama laqiyata, walipokutana, badaat Aziza taslima Maryam, faqalat, akasema masaul khair, masaul khair, masaul khair. Maryam, masaun nur, masaul khair ya ukhti, masaul khair ya ukhti, masaul khair ya ukhti, ukhti, masaun nur ya ukhti, masaun nur ya ukhti, masaun nur ya ukhti, masaul khair, masaul khair ya ukhti, masaun nur ya ukhti, masaul khair ya ukhti, masaun nur ya ukhti. Aziza qalat baada dhalik, kaifa alhal, kaifa alhal, kaifa alhal, lianna hadha السؤال, كيف هذا للسؤال, كيف هذا للسؤال, لابد أن يأتي علامة الاستفهام, علامة الاستفهام, alama ya swali, lazima hii ije. Kwa hiyo kaifa alhal, Maryam yaqul, Maryam taqul ana bikhair alhamdulillah, Ana bikhair alhamdulillah. Kaifa alhal? Ana bikhair alhamdulillah. Kaifa alhal? Ana bikhair, yani ana bikhair. Kaifa alhal? Ana bikhair. Kaifa alhal? Ana bikhair. Aziza taqul, Aziza taqul, min aina anti? Min aina anti? Min aina anti? Anti min aina? Min aina anti, yani unatokea wapi? Min aina anti, unatokea wapi? Anti kwa maana ya wewe msichana au ya wewe mwanamke, anti. Min aina anti? Min aina anti? Taqul Maryam, taqul ana min Tanga. Wa anti? Wa anti? Ana min Tanga. Ana min Tanga. Wa anti? Wewe unatokea wapi? Mimi natokea Tanga. Wewe unatokea wapi? Aziza taqul ana min Dari Salam. Min aina anti? Ana min Dari Salam. Ana min Dari Salam. Min aina anti? Ana min Dar es Salaam. Wa anti? Na wewe unatokea wapi? Wa anti? Na wewe unatokea wapi? Ana min Dar es Salaam. Ana min Dar Salam. Ana min Dar es Salaam. Thumma Maryam taqul, Maryam taqul ma'a salama, ma'a salama, ma'a salama, ma'a salama. Wa Aziza taqul ma'a wa ila liqa, wa ila liqa. Fahadha huwa at-ta'arufu al-masa. Hadha huwa at-ta'arufu al-masa. Haya, twende. Masaul khair ya ukhti. Masaul khair ya ukhti. Masaul khair ya ukhti. Aljawab, Maryam تقول مساء النور يا أختي. مساء النور يا أختي. كيف الحال؟ كيف الحال؟ كيف الحال؟ أنا بخير الحمد لله. أنا بخير الحمد لله. أنا بخير الحمد لله. من أين أنت؟ من أين أنت؟ Unatokea wapi? Min aina anti? Ana min Tanga. Wa anti? Ana min Tanga. Wa anti? Ana min Dar es Salaam. Ana min Dar es Salaam. Ina maana wamekutana shule au wamekutana nchi nyingine, pengine katika matembezi ya kutafuta maisha wamekutana. Kwa hiyo wakawa wanaulizana, bana mwenzangu, mbona mweusi? Min aina anti? Ana min Tanga. Na huyu alipoulizwa wa anti, akasema ana min Dar es Salaam.
Ma'as salama kwa maana ni kule kuagana. Assalama hii ina maana ya kuagana na alliqa ina maana ya kuagana. Kwa hiyo ma'as salama, pamoja na amani unapokwenda, na huyu naye wa ila liqa, Mungu akipenda tutakutana tena kwa muda mwingine. Turudi. Masaul khairi ya ukhti, masaun nuri ya ukhti, kaifa alhal? Ana bikhair alhamdulillah. Min aina anti? Ana min Tanga. Wa anti? Ana min Dar es Salaam. Ma'a salama wa ila liqa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyopeana maamkizi ya muda wa mchana. Hivi ndivyo tunavyopeana maamkizi wa muda wa mchana. Nikuombe usome haya yafuatayo. Usome haya yafuatayo. Anasema tadrib, usome kaifa amsait, kaifa amsait, amsaitu bikhair, amsaitu nimeshinda salama, amsaitu bikhair, amsaitu bikhair alhamdulillah, amsaitu bikhair alhamdulillah, amsaitu bikhair alhamdulillah. Thaniyan, min aina anti, min aina anti, min aina anti, min aina anti. Jawab, ana min Zinjibara, ana min Zinjibar, ana min Zinjibar, ana min Zinjibar. Hal anta, hal anti, hal anti min Tabora? Hal anti min Tabora? La, la, ana min Kilwa, ana min Kilwa. Hal anti min Tabora? Je, unatokea Tabora? La, ana min Kilwa, ana min Kilwa, mimi natokea Kilwa. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibu hapa ni pako. Ahlan wa sahlan, karibu hapa ni kwako. Ahlan wa sahlan, karibu hapa ni kwako. Shukran, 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 afwan. Hadha huwa lughatuna, hadhihi hiya lughatuna alarabia, hadhihi hiya lughatuna alarabia. Kaifa amsaita, kaifa amsait, kaifa amsaita, kaifa amsaiti, Kaifa amsaiti? Kaifa amsaiti? Amsaitu bikhair alhamdulillah. Amsaitu bikhair alhamdulillah. Min aina anti? Unatokea wapi? Umekuja kutokea wapi? Ana min Zanzibar. Ana min Zanzibar, nimetokea Zanzibar. Hal anti min Tabora? Hal anti min Tabora? Anamuuliza mtu mwingine, hal anti min Tabora? La, ana min Kilwa. Ana min Kilwa. Ahlan wa sahla, karibu hapa ni pako. Shukran, asante. Afwan, samahani. Shukran inaendana na afwan. Shukran, afwan. Kaifa amsaiti? Amsaitu bikhair alhamdulillah. Min aina anti? Ana min Zanzibar. Hal anti min Tabora? La, ana min Kilwa. Ahlan wa sahlan, shukran, afwan. Tadrib. Kaifa amsaiti? Amsaitu bikhair alhamdulillah. Hii te hii inaonesha anayeambiwa ni mwanamke. Te anayeambiwa ni mwanamke. Ingekuwa ni ta, angekuwa anayeambiwa au anayesemeshwa ni mwanamume, lakini ti anayesemeshwa nani? Ni mwanamke. Tumeelewana eh? Tayib. Kwa hiyo kaifa amsaiti? Amsaitu bikhair alhamdulillah. Min aina anti? Ana min Zanzibar. Hal anti min Tabora? La, ana min Kilwa. Ahlan wa sahlan, shukran, afwan. Tayib. Naomba uniambie kwenye na hii tadribi yetu, ni kitu gani ambacho wewe umeking'amua katika maswali na majibu katika zoezi letu hili? Umeng'amua nini? Unaweza kuniambia? Sawa. Mimi ambacho nimekipata hapa ninachoweza kuking'amua ni kwamba zoezi letu hili limenirudisha kule kwenye na matumizi ya ana, lakini pia limenirudisha kwenye na matumizi ya hal na la. Limenirudisha kwenye na matumizi ya ana na hal na la, kwamba ana inakuja baada ya mtu kuulizwa anta au anti, na hal nayo inakuja baada ya mtu kuuliza ili jawabu lake liwe ni naam au la. Jawabu lake liwe ni naam au la. Kwa hiyo hal hapa, kwa sababu huyu sio mtu wa Tabora, amesema la. Je, angekuwa ni wa Tabora unahisi angesemaje? Tayib. Sawa sawa, angesema hivyo hivyo naam. Angekuwa ni mtu wa Tabora angesema naam, lakini kwa sababu sio mtu wa Tabora, ni mtu wa sehemu nyingine, amesema la. Kwa hiyo hal ikija kama tulivyosema katika darasa iliyopita, mwenzake ni naam au la. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi chetu, nikupe zoezi jingine zuri uondoke nalo ukalifanyie kazi. Zoezi jingine zuri nikupe uondoke nalo ulifanyie kazi wakati tukijiandaa na kipindi kijacho. Nikupe zoezi zuri uondoke nalo ulifanyie kazi wakati tukijiandaa na kipindi kijacho. Zoezi letu la leo la kuondoka nalo, tamrini thani, tadribi thani, zoezi la pili. Zoezi la pili linasema ajiri tamrini al-ati kama fil mithal. Ajiri tamrini al-ati, ajir tamrin al-ati kama fil mithal.
Hiki ndio kichwa chetu cha habari cha zoezi. Ajir, lete zoezi lijalo kama lilivyo katika mifano. Mfano unasemaje? Min aina anta. Mfano unasema almithal, min aina anta. Huo ndio mfano. Min aina anta. Ana min Kilwa. Ana min Kilwa. Kilwa. Hapa palikuwa na Kilwa. Kwa hiyo zoezi letu liko hivyo. Min aina anta, ana min Kilwa. Unatokea wapi wewe? Mimi natokea Kilwa. Sasa wewe utengeneze maswali katika sura hii. Swali namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Swali, jawabu, Arusha. Swali, jawabu lake do, do, ma. Sual, jawabuhu Zinjibara. Sual, jawabuhu Tanzania. Sual, jawab, Kenya. Kenya. Kwa hiyo hadha tadribu thani, unachotakiwa hapa kukifanya ni kuandika sual kama tulivyosema mfano, alafu unatoa jawabu kwa kuzingatia alama ambayo neno ambalo liko ndani ya qausain. Kwa hiyo hili unalihamisha hapa kwa kusema ana min Kilwa, min Arusha. Na hapa utabadilisha utasema ana min Dodoma, na hapa utasema ana min Zanzibar, na hapa utasema ana min Tanzania, na hapa utatoa swali kisha utasema ana min Kenya. Kwa hiyo nikuombe huyafanye haya maswali kabla ya kipindi kijacho, na kisha utanisomea mimi, nitakusikiliza na kisha nitakupa daraja yako. Ikiwa umepatia basi tutaambiana umepatia, na kama itakuwa kupatia tutawekana sawa namna ya kutunga maswali na kujibu kwa mujibu wa mfano wetu tulionao. Insha Allah. Kwa leo tuchukue somo letu hili tukalifanyie kazi nyumbani. Kaa na daftari lako, kaa na karatasi yako, fanya zoezi hili. Baada ya hapo, kipindi kijacho tutaona nini cha kufanya ili sote tuweze kwenda kwa pamoja katika somo letu hili la kufahamu lugha ya Kiarabu fasaha, ili itusaidie katika maisha ya duniani na mbele ya kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha, ndugu yenu katika Uislam Abu Muzammil Kinanda Yusuf Shomari, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.